Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Maria Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa Mei tarehe 5 mwaka wa 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Imekuwa kidogo na hali ya mchafuko. Inaonekana kana kwamba kama si jambo hili ni jambo jingine, na mishale huu ulitoka mahali sikutarajia. Bwana aliniambia kutainuka kila aina ya pingamizi wakati tunapoendelea kutayarisha harusi ya kitamaduni hapa Ghana. Jameni, nimeyaona. Sio tu changamoto la kupanga, lakini kujua kwamba wanafamilia hao hao wanaonisaidia kupanga wanataka kuona ndoa hii inaharibika. Sifanyi kuelewa, lakini ninachagua kuwapenda kwa dhati kupitia hilo. Nilikuwa nimefika mahali pa amani na kila kitu nilipoamua kumjumuisha mama mkwe katika harakati za kupanga, kwa kuwa shangazi yangu ndiye anasimamia harusi. Wamechukua udhibiti kamili na kufanya maamuzi mengi ambayo kwa kweli zimekuwa baraka kwa sababu zinafunika gharama fulani. Hata hivyo, wao wanasisitiza sana njia yao na uamuzi wao pia hapa wamenishinda. Lakini nilijikuta kwenye shimo nilipomhusisha mama mkwe nikitaka nitafute mshonaji wa kunishonea nguo. Alinipa mshonaji wake ambaye ni mzuri sana, gharama nafuu, lakini hana picha za kazi yoyote aliyoifanya. Walakini mama mkwe alikuwa anasisitiza kuwa yeye ndiye mzuri. Kisha binamu yangu alinitumia mbunifu hapa Ghana na kunisisitiza niende nao. Baadaye nikajua mtu huyo ni rafiki wa Derek na yuko tayari kutupa bei nzuri. Kwa hiyo niliamua kukubaliana nao, nikamjulisha mama mkwe wangu. Alionekana amekasirika, lakini nilipuuza, sikufikiria chochote. Siku iliyofuata alituketisha na kunisomea. Alisema maneno ya kuumiza, na kwa sababu ya uamuzi wangu alikuwa na dhana mbaya ya mimi katika ndoa hii na alifanya tishio. Nilishangaa juu ya mshonaji. Nilitatizika kidogo na kile kilichosemwa na ilikuwa inatoka wapi, kwa sababu tumekuwa na uhusiano mzuri hadi hatua hii. Hivyo ilikuwa sucker punch kwa uhakika. Wapendwa, sucker punch ni hali inayotokea ghafla bila kukutarajia. Nilijaribu kujizuia ili nisilipuke. Tukaondoka baada ya hayo makabiliano. Sikuweza kuelewa hili na nilijua ni adui. Nilijiambia usichukue kibinafsi huko kwenye vita, vita vya kiroho, lakini siku zote tulikuwa upande moja. Nilimwambia hata kuhusu shangazi yangu na kile alichokuwa akifanya, na tukakubaliana tutaomba pamoja ili kupigania ndoa hii. Lakini sasa adui alitaka tugombane sisi kwa sisi. Kisha nikakumbuka rema ambayo Bwana alinipa mwanzoni mwa juma hiyo. Ilisema, vumilieni kwa unyenyekevu mwingi na subira wakati mambo ya uongo na upuuzi yanaposemwa kuhusu wewe. Nitarudia. Kisha nikakumbuka rema ambayo Bwana alinipa mwanzoni mwa juma hiyo. Ilisema, vumilieni kwa unyenyekevu mwingi na subira wakati mambo ya uongo na upuzi yanaposemwa kuhusu wewe. Haikuwa na maana wakati huo, lakini sasa ilifanya, na nilijaribu niwezavyo kutoichukulia kibinafsi, lakini haikuweza kusaidia. Maneno yalizama sana na kukuta nyumba sasa imejaa mvutano kwa sababu yake. Nilifikiria tu, Bwana, hapa sihitaji hii sasa hivi tafadhali.
Nilikuwa nahisi upweke sana sasa hapa Ghana, na nahisi kukandamizwa kila upande na huzuni. Kwa hiyo basi siku moja au mbili baadaye Bwana alizungumza nami kuhusu hili. Kisha nikaanza kutafakari moyoni mwangu kwamba labda Derek aseme kitu au mimi niseme kitu cha kujitetea, lakini nikasoma rema asubuhi ya leo inayosema, umeitwa kuishi maisha ya kujinyima, kataa kujipenda, kujitafutia na kujistahi. Nikawaza, au jamani, kweli Bwana, siwezi kusema chochote. Kisha neno la rema iliyofuata inasema, beba msalaba huu kwa shukrani kubwa unaobeba kwa ajili ya mtu unayempenda. Nikawaza, sawa Bwana, tafadhali nisaidie, hili ni ngumu. Kwa hiyo nilikuja mbele ya Yesu katika sakramenti. Habari za asubuhi Bwana. Vema, umenijibu mimi katika mapambano yangu asubuhi ya leo. Nimekuwa nikisumbuka kwa ajili ya heshima na hadhi yangu. Kwa hiyo unataka nijikane hata hivyo na kuwa sawa na mambo ya ubatili na ya uongo yaliyofikiriwa au kusemwa juu yangu, na kuvumilia yote nayo shukrani. Nisaidie Bwana, na nisaidie kuwa mtiifu na mwenye bidii kwa mapenzi yako Mola. Naomba unisaidie Yesu, na kutumaini wewe Yesu, na kutumaini wewe Yesu, na kutumaini wewe Yesu. Nini kiko moyoni mwako? Yesu alianza. Mpendwa wangu, hapa ndiyo mahali pazuri kwako. Udogo na udogo na udogo. Hapa ndani nyumba hii unaweza kujifunza kujisalimisha, unyenyekevu, huduma na upendo. Baada ya muda nyinyi wawili kila mmoja atakuwa na nafasi yake mwenyewe, lakini kwa sasa unafaa ipasavyo katika mpango wangu kamili. Nyinyi wawili, na pia unajifunza kuamini utambuzi wa Derek na mwelekeo ninamuongoza. Hata kama haileti maana kwako, jisalimishe na kisha kuleta swala kwangu. Nitaongea naye mpendwa. Baada ya muda ataona thamani ya ushauri na hekima, lakini sasa ni wakati wa wewe kweli kupungua mpendwa. Ili wewe kufanya hivyo, lazima ujikane mwenyewe na ujizoeze kujisahau mfululizo. Kama kando, wapendwa, nilikuwa nikifikiria labda Bwana alikuwa anatuita tuishi na wapendwa wanaokuja kama nyumba ya jumuiya ambayo inaweza kututayarisha kwa maisha ya jumuiya wakati ujenzi wa City of God itakamilika. Kwa hiyo, kwa kile kilichotokea, mimi na Derek tulikuwa tukitafakari kwamba labda ni wakati wa kuondoka, lakini hatimaye aliamua kwamba sisi haipaswi kama nilivyofikiria. Oh, ni lini mvutano huu utatoweka? Ndiyo Bwana, nisaidie. Ninahisi kama niko kwenye pressure cooker. Wewe ni mpendwa. Mioto yangu ya kusafisha ili kutakasa. Miale yao itaendelea kuongezeka kutoka wakati hadi wakati, lakini unatoka utakaso hadi utakaso na utukufu kwenda utukufu, mdogo wangu. Ni mchakato usioisha katika maisha haya. Huenda usijisikie vizuri sasa, lakini utanishukuru kwa hilo baadaye utakapoona matunda ya maisha yako na hekima ya mkono wangu wenye nguvu nyuma ya kila kitu. Sawa Bwana, endelea kunipa neema. Yesu, una neno kwa ajili ya kundi lako? Wapendwa, muombeeni. Amepitia mengi na ana maumivu mengi na hofu kutokana na majeraha aliyoyapata. Ni adui wa nafsi yako anayetaka kufanya mgawanyiko hii iwe ya kudumu, lakini sitairuhusu ikiwa utaomba. Yeye ni muhimu tu kwa kazi ya City of God. Ushirikiano wake na imani yake kwako itakuwa ya manufaa katika kusonga mbele na mipango yangu yote. Kwa hiyo, omba na uwapende mpendwa, na jinyenyekeze, Wewe mwenyewe ukiwatumikia wote, ili hasa uongo wa adui uweza kutupiliwa mbali kutoka kwa moyo na akili yake. Nenda na msukumo ambayo nimekupa mingi hivi punde kituo kitafaidika na ujumbe kama huu. Nakupenda mdogo wangu, tuko katika yote mambo haya pamoja. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Kwa hivyo familia, ikiwa unaweza kuungana nami katika kumwombea mama mkwe wangu, imani hiyo, imani, upendo na matumaini katika uhusiano wetu, na angeweza kuja kuona ukweli wa tabia yangu badala yake. Omba kwamba uhusiano wetu urejeshwe bora zaidi kuliko jinsi ulivyokuwa, ili isizuie hata kidogo maendeleo ya City of God, bali ni afadhali ifanywe istawi kwa sababu ya baraka zake na imani, kwa sababu maono ya City of God yalitolewa kwake akiwa kijana. Jina na wazo la project hii. Bwana alimwambia patakuwa mahali pa wasio na tumaini na wasiojiweza. Yeye daima alitaka kusaidia watu wasiojiweza, haswa wale wa mitaani na vijana wa kike. Bwana pia aliweka juu ya moyo wake kujengwe madhabahu mahali ambapo maombezi yatafanywa siku nzima. Hii alipewa miaka iliyopita. Basi wakati yeye alikuwa na Derek, alimwambia Derek kuhusu hilo. Hiyo ilikuwa daima ndoto yake ya muda mrefu, lakini matunzo ya maisha na watoto, shughuli ya maisha na watoto na kuendesha biashara haijampa muda wa kufanya hivyo. Derek aliponiambia kwa mara ya kwanza kuhusu City of God, nilitamka, mbegu hiyo alipewa mama yako utazaa. Mara moja nikajua ni unabii. Sikutambua jinsi ulivyokuwa wa kinabii, kwa sababu kama vile hekalu lilipewa Daudi kujenga, kisha Suleimani, ndivyo ilivyo jumuiya ya City of God. Sasa tatizo ni Derek, mama yake na mimi, sote tuna maono tofauti kwa hilo, lakini ya kufanana. Nimekuwa na wasiwasi kama angeturuhusu kutimiza maono hayo, na hadi sasa amekuwa wazi kwa hilo, kutonyakua au kufanya lolote la mabadiliko. Hata hivyo, baada ya hili sina uhakika tunasimama wapi. Ndio maana ni muhimu kuomba kwa ajili yake. Na Yesu aliniomba nishiriki ujumbe huu kwa sababu maombi yenyu familia ni yenye nguvu. Na wamebomoa ngome nyingi, na maombi yenyu yamebomoa ngome nyingi na kuvunja kuta nyingi ya kujitenga katika matembezi yangu ili kutimiza mapenzi ya Bwana ya huduma. Kwa hivyo asanteni. Hapa kuna maombi ambayo Bwana alinipa miaka iliyopita nilipokubali uchumba wa Derek kwa mara ya kwanza, huku akinihimiza nimwombee mama mkwe wangu. Unaweza kuitumia hii maombi pia kwa wale wanaohitaji haya. Nitaichapisha katika maelezo na uombe pamoja nami. Maombi kwa ajili ya mama mkwe wako. Baba, nakushukuru kwa kunileta katika familia hii. Na kushukuru kwa kunipa mama wa pili katika. Nitaanza tena ya hayo maombi wapendwa. Maombi kwa ajili ya mama mkwe wako. Baba, nakushukuru kwa kunileta katika familia hii. Na kushukuru kwa kunipa mama wa pili. Taja jina la mama mkwe. Na naomba niwe binti ambaye anampenda na ni bora kuliko kuwa na wana saba. Ninaomba upako wa neema yako katika msimu huu mpya wa maisha yangu, kama mimi tembea na wewe katika jukumu la kuwa mkwe na mke. Nipe neema ya kuleta heshima kwake katika yote nifanyayo. Jinsi Ruthu alipong'ang'ania Naomi, naomba angeshikamana naye na kupata kibali machoni pake kwa sababu amenipa nyumba. Na awe na thawabu kamili kutoka kwako Bwana. Asante kwa mama mkwe mcha Mungu ambaye amejaa hekima yako ya kimungu. Yote anayosema naomba nifanye.
Ninakushukuru kwa kunipa mimi mume wangu na kwa sababu amezingatia mimi na amebarikiwa na Bwana. Yote atakaloniomba nitafanya kwa neema. Ninapoingia katika nyumba hii ya familia, nifanye kama Raheli na Lea ambaye pamoja alijenga nyumba ya Israeli. Nipe neema ya kufanya vizuri. Nyumba hii na iwe kama nyumba ya Peresi ambaye Tamari alimzalia Yuda kupitia watoto wangu, kwamba umenipa Bwana. Wajukuu zake wawe heri na maarufu katika ufalme wa Mungu. Wawe faraja kwa nafsi yake na wamuunge mkono katika uzee, na wamletee furaha kukomboa miaka yote ya uchungu ya maisha yake, katika jina la Yesu. Amina.